Zoezi hilo lililofanyika skulini hapo liliendeshwa na timu ya madaktari wa kujitolea kutoka China, ambapo watoto hao walipatiwa uchunguzi tofauti ikiwemo upimaji wa macho, masikio, vinywa na sindikizo la damu. Akizungumza kwenye zoezi hilo, mkuu wa madaktari kutoka China Profesa Jing Qing amesema lengo la upimaji wa afya ni kuwasaidia watoto kwa ajili ya kujitambua afya zao na kupatiwa matibabu kwa waliogundulika.
Come here, make a free clinical for children. We check their eye, nose, mouth, ear, and every place of the body.
Leo tumefika hapa kufanya uchunguzi wa afya kwa watoto, hususan macho, masikio, vinywa na shinikizo la damu na kila sehemu ya mwili.
This year marks the 16 years of Chinese medical team present in Zanzibar.
Mwaka huu tunatimiza miaka 60 ya ushirikiano wa timu ya madaktari kutoka China kuja hapa Zanzibar. Serikali ya China na watu wake wanaipenda Zanzibar.
Chinese
Tunaamini ushirikiano huu utadumu milele.
government and people.
Mwalimu mkuu wa skuli ya maandalizi Kidutani Asma Ali Yusuf amesema upimaji huo wa afya utawasaidia watoto hao na kuwaweka salama katika kuwajengea mustakabali bora wa masomo yao.
Kweli zoezi nimelipokea vizuri kwa furaha, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunalo zoezi kama hili miaka ya nyuma, lakini kama miaka 6 sasa hivi mpaka 7 ili zoezi halipo. Kwa hivyo kwa leo nimepata ufadhili huu, kusema kweli namshukuru Mungu, kwa sababu watoto wanakuwa na changamoto za afya mbalimbali ambao wazazi wao wanakuwa sio rahisi nyingine kuzigundua.
Nao baadhi ya wazee wa watoto hao wameelezea kufurahishwa kwao kutolewa huduma hiyo na kuiomba serikali na Wizara ya Afya kuendelea kufanya zoezi hilo kila mara ili kuwaweka watoto kwenye afya njema.
Farajika sana kwa ujio wa madaktari hawa kuja kuwachunguza hawa watoto maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua watoto, manake kuna wazee wengine hawana uwezo.
Timu ya madaktari 33 kutoka China wameendeleza ushirikiano wa Zanzibar kwenye sekta ya afya kwa kutoa huduma za afya kwa jamii. Hadia Kombo, ZBC.